Inuka Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.
Ghafla tu ajira ikapotea, na aliomba kazi, CV yake iko vizuri na vyeti vyake viko vizuri, lakini ghafla amekosa kazi. Haleluya, Yesu asifiwe. Na kuna watu ambao walikuwa hawajastahili kabisa kupata hiyo nafasi, na wewe ndio umesoma kuliko yule aliyepata kazi. Stahili iwe yako, hiyo nafasi ilistahili iwe yako. Na jioni ya leo katika ibada hii, mahali popote unaponitazama, katika jina la Yesu, mahali popote ambapo kazi yako imeshikiliwa, mahali popote ambapo kazi yako imeshikiliwa, mahali popote ambapo biashara yako imeshikiliwa, natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, mahali popote ambapo biashara yako imeshikiliwa, wengine ni mtaji wao, alitafuta mtaji wa kutosha ili aweze kufungua biashara, lakini ghafla biashara imepotea, mtaji umepotea. Na hasa hasa nazungumza hiyo nafasi, hiyo nafasi yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo nguvu za kuzimu ambazo zimeshikilia hiyo nafasi yako, ambao ulistahili upate hiyo kazi, kazi nzuri kabisa, lakini shetani amenyang'anya hiyo nafasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo biashara yako iliposhikiliwa, hayo masomo yako yaliposhikiliwa, hiyo kazi yako iliposhikiliwa, katika jina la Yesu, kuanzia sasa natamka popote unapo, mwingine ana degree, mwingine ana degree, yalistahili apate nafasi, lakini mwingine amekuja kuchukua hiyo nafasi ambaye hana stahili kabisa kupata hiyo nafasi, katika jina la Yesu nanyang'anya hiyo nafasi ambayo adui shetani alichukua, nanyang'anya hiyo nafasi ambayo shetani alichukua. Ilistahili upate hiyo nafasi, ilistahili uajiriwe kwenye nafasi nzuri, maana una CV, CV yako inastahili kabisa kupewa kazi nzuri, lakini amekwenda kupewa yule ambaye hastahili kabisa kuchukua hiyo nafasi. Katika namuondoa, namfarakanisha na hiyo nafasi, namfarakanisha na mema kuanzia sasa. Ewe kuzimu ulioandaa mashambulizi kwa ajili ya kazi ya kijana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naamuru sasa malaika, nenda kanyang'anya hiyo nafasi ambayo shetani ameikalia katika jina la Yesu. Kila roho za kichawi zilizonyang'anya hiyo nyota yako ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya kuitwa kazini, katika jina la Yesu ninarejesha kila matumaini ya kazi, narejesha matumaini ya biashara. Mwingine ameanzisha biashara lakini biashara imekufa ghafla. Mwingine ana mtaji, mtaji ukayeyuka ghafla. Kuanzia sasa, mahali popote unaponitazama katika ibada hii, kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanawekwa huru, watu wanawekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kijana yeyote aliyenyang'anywa hiyo nafasi, natangaza sasa mahali popote hiyo nafasi ikaachiliwe, hiyo nafasi ikaachiliwe, hiyo nafasi iachiliwe, hiyo nafasi iachiliwe katika jina la Yesu. Kaa sawa sawa, kaa sawa sawa. Kuna mtu atakwenda kupokea neema, kuna mtu anakwenda kupokea neema mahali popote alipo. Hiyo neema ni kwa ajili yake, hiyo neema ni kwa ajili yake. Kuna mtu ametafuta kazi miaka 10 sasa, wengine wanapata kazi, yeye amekaa tu, yuko nyumbani, yuko nyumbani, amepoteza matumaini. Mungu ananiambia, mwambie huyo mtu asipoteze tumaini, maana yeye yuko Mungu ambaye mwenye matumaini, yeye ndiyo mwenye faraja. Kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, natangaza hatima yako, natangaza mwisho wa yale mabaya ambayo shetani alikuwa ameachilia kwenye maisha yako. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, natangaza hatima ya mabaya kwako, natangaza hatima na mwisho wa mabaya kwako. Mwingine ameteseka ni magonjwa, mwingine ameteseka kwenye ndoa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, ninatangaza mwisho wa mabaya, mwisho wa mabaya kwenye ndoa yako. Mwingine amesumbuka sana tangu ameolewa, hajapata mtoto, hajapata mtoto, katika jina la Yesu. Kwenda kwa waganga sio suluhu ya matatizo yako. Kwenda kwa waganga wa kienyeji sio suluhu ya matatizo yako. Yuko Yesu ninayemsema mahali hapa. Yuko Mungu ambaye namtaja jioni ya leo katika ibada hii. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yuko malaika anapita, anapita kuwahudumia, anapita kuwahudumia, anapita kuwahudumia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karabadorobasia, katika jina la Yesu. Karabasaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu anapita, Mungu anapita, Mungu anaifinyanga hiyo kazi uliokuwa umeitwa miaka mingi, lakini ghafla ukabadilishiwa nafasi.
Akabadilishiwa kofia ya uongozi, sifa kabisa za kuwa mkurugenzi, anakuwa manager. Wengine ni wakurugenzi wenye viti wa makampuni, lakini wamekaa majumbani wanafanya biashara zingine. Hiyo sio saizi yako. Mungu ananiambia yuko Mungu ambaye anakwenda kukurejesha katika nafasi yako. Iko nafasi ambayo inakwenda kuachiliwa, iko nafasi ambayo inakwenda kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea baraka jioni ya leo, na kuombea neema na mafanikio, na kuombea neema na Mungu akawe na wewe, na kuombea neema mahali popote ulipo katika jina la Yesu. Mahali popote unaponifuatilia, mahali popote ambapo natazama yako. Wewe usiye na kazi, tegemea kupata kazi sasa. Wewe usiye na mtoto, tegemea tumbo lako kufunguka. Hakuna utasa wala ugumba kwenye tumbo lako. Kama ni watoto hawakuheshimu, tegemea sasa maisha mapya kwenye ndoa yako. Tegemea sasa historia mpya, maana Mungu yeye anabadili nyakati na majira. Yeye Yesu anakwenda kubadilisha historia yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yuko Mungu ambaye anatengeneza maisha yako sasa. Yuko Mungu ambaye anapita jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, katika ibada hii yenye nguvu na mguso. Wengi walinipigia simu sana, lakini sikupata muda. Naomba tukishatoka katika ibada hii, unaweza ukanipigia simu yako, unaweza ukanipigia simu yako. Ninachokitamka na kitakuwa, maana ni Mungu anatamka, maana ni Bwana anatamka, maana Mungu ameweka maneno ndani ya vinywa vyetu ili tuweze kutamka baraka juu yako. Asante Bwana mabwana. Biashara wakapate matumaini tena, na wasio na mitaji wakafunguliwe. Wote ambao walikuwa wamekata tamaa, Bwana ukawawishe. Mungu kafinyange biashara zao tena. Waliokata tamaa kwenye ndoa zao, Mungu kawarejeshe katika tumaini la afya katika jina la Yesu. Baba, upendo na amani vikatamalaki kwenye ndoa yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme.